Akiwa amepotea tu na hakujapatikana taarifa zingine zozote za kuhusu upatikanaji wake isipokuwa tu taarifa ya kwamba kuna wazungu wawili walioonekana kumteka na kumuingiza kwenye gari na kuondoka naye. Sasa naomba umfahamu Mo Dewji au kwa jina lake kamili Mohamed Dewji. Baba yake anaitwa Gulambaz Dewji, mama yake anaitwa Zubeda Dewji. Mo Dewji ana umri wa miaka 43, mke wake anaitwa Saira Dewji, wana watoto watatu. Mo Dewji alizaliwa mwaka 1975 tarehe 8 mwezi wa 5 katika kijiji cha Ipembe, Singida. Kwa sasa anaishi katika jiji la Dar es Salaam. Mo Dewji ni mtoto wa sita katika familia yake. Amesoma shule ya msingi ya Arusha na kisha kusoma sekondari ya Tanganyika International, na baada ya hapo alienda kusoma high school Saddlebrook, New Jersey, Marekani. Akiwa sekondari, Mo Dewji alikutana na mwanamke anaitwa Saira Dewji ambaye alikuwa ni rafiki yake kipindi hicho. Baada ya kumaliza masomo yake chuo, Mo Dewji aliamua kuja kumchukua binti huyo Saira Dewji na kumfanya mkewe. Mo Dewji ni Muislamu jamii ya Kishia. Alipomaliza tu chuo mwaka 1998 alirudi Tanzania na kuanza kusimamia biashara. Huyo ndio Mo Dewji na mke wake Saira Dewji. Hapo akiwa ana graduate chuo mwaka 1998 katika chuo cha Georgetown, Marekani. Alisoma International Business and Finance. Ni chuo kikubwa ambacho wamesoma hata marais. Rais wa 42 wa Marekani Bwana Bill Clinton amesoma pale. Rais wa Filipino Gloria Arroyo amesoma pale. Mfalme wa Jordan Mfalme Abdallah amesoma pale pia. Katika maisha yake Mo amekuwa kujichanganya na watu mbalimbali kama mnavyomuona hapo akiwa na mashabiki, hapa akiwa na kina Makonda. Alikuwa akijichanganya ili kuendana na jamii bila ubaguzi. Hapa akiwa na Diamond akielekezwa kitu. Unaweza kuona hapa akiwa na vijana wadogo wa Kiafrika ambao wanashirikiana naye. Hapa akiwa na Bwana Haji Manara, kitu ambacho kimefanya Haji Manara kuitwa na kuhitajika kusaidia polisi. Hapa akiwa na vijana mbalimbali walioperform vizuri akiwazawadia. Hapa akiwa na mashabiki wa Simba. Hapa akiwa na vijana wa Kilimanjaro. Unaweza kumuona hapa akiwa anafanya mazoezi na baadhi ya watu akiwa amekula jezi ya Simba. Huyu hapa ndio Mo Dewji. Ni mtu ambaye amejitahidi kwa namna moja au nyingine kuendana na maisha ya. Tutazungumzia kidogo historia yake ya kisiasa. Chama chake ni Chama cha Mapinduzi CCM. Amekuwa mbunge wa Singida tangu mwaka 2005 mpaka 2015. Hapo unaweza kumuona vizuri kabisa akiwa anashangilia, akiwa na Mheshimiwa Magufuli mwaka 2015, akimpaisha akiwa amekula t-shirt ya CCM na kupaisha mikono juu. Mwaka 2000 alishiriki uchaguzi akashinda katika chama, ila akaambiwa bado mdogo. Kipindi hicho alikuwa na miaka 25 tu. Mwaka 2005 alishiriki akashinda na akapewa nafasi na akaanza kuiongoza Singida mjini. Ameongoza kwa miaka 10 tangu 2005 mpaka 2015. 2015 aliamua kutangaza rasmi kustaafu na kuachana na siasa. Huyo ndiyo Mo Dewji. Sasa hapa nataka nikupe upekee wa Mo Dewji. Mo Dewji ni bilionea namba 17 Afrika, lakini bilionea namba 1498 duniani. Unaweza kumuona hapo akiwa na Aliko Alhaji Dangote. Ndiyo bilionea kijana zaidi kuliko mabilionea wote wa Afrika. Ameajiri Watanzania wengi zaidi. Watanzania 32,000 wameajiriwa katika makampuni yake mbalimbali. Yeye ndiyo mmiliki wa kampuni ya Metal Group Mohammed Enterprises Tanzania Limited. Ndiyo mmiliki na ndio mkurugenzi. Kampuni hii alirithi kutoka kwa baba yake Gulambaz Dewji. Hilo nafikiri unalifahamu. Mpaka Februari 2018, kwa mujibu wa Forbes, Dewji alikuwa na utajiri wa dola bilioni 1.5 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 3.5. Ana biashara katika nchi zaidi ya 10: Tanzania, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Sudani ya Kusini, Malawi, Zambia na Msumbiji. Ametunukiwa tunu mbalimbali. Kwa mfano, mwaka 2014 alitajwa kama Forbes Africa Most Powerful Man, yani kijana mwenye nguvu zaidi Afrika mwaka 2014. Narudia, kijana mwenye nguvu zaidi Afrika mwaka 2014. Baba yake alianzisha biashara ya kibanda kidogo mnaita kioski au mang shop. Yeye kiasili ni Muhindi. Baba yake alihamia Tanzania miaka 1800 Na kijana huyu alipewa kampuni, alipewa kusimamia, akapewa cheo cha CEO, Chief Executive Officer, mwaka 1998. Wakati huo kampuni ilikuwa na mtaji wa dola milioni 30 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 68. Yeye kaifikisha sasa ambapo kampuni ina mtaji wa dola bilioni 1 na milioni 521 sawa na fedha za Kitanzania trilioni 3 na bilioni 526. Kwa unaweza kuona kiasi gani amemvuzisha kampuni. Katika kukukumbusha kwamba kijana huyu ni mtu fair na ni mtu wa watu. Hapo unaweza kumuona akipiga story na mwanadada Lady Jaydee ambao alikuwa anashirikiana. Metli amewekeza biashara zake katika kilimo, katika mashirika ya bima, katika utengenezaji wa vinywaji na vyakula, lakini pia katika utengenezaji wa unga, mafuta, katika usafirishaji yani real, lakini pia katika real estate au mali za kutohamishika, lakini pia biashara ya mtandao ya simu na biashara za retailing, yani uuzaji wa biashara au bidhaa. Kwa kama nilivyokuambia ni mtu wa watu na mshiriki, unaweza kuona hapo akiwa anashirikiana na watu. Ana watoto watatu tu, Naila Dewji, Abbas Dewji na Mahid Dewji. Huyo ndio Mo Dewji. Kupotea kwake kulikotokea wakati huu ni kitu kigeni, lakini pia ni kitu hatari kwa nchi yake. Hii itasababisha mambo mengi. Kwa mfano, vyombo vya habari kama BBC vimeripoti kwamba Africa youngest billionaire and youngest investor has been abducted. Kwa hii inamaanisha kwamba bilionea kijana zaidi na mwekezaji kijana zaidi ametekwa. Wawekezaji wanavyosikia BBC, CNN, VOA vinatangaza hivyo, Al Jazeera vinatangaza hivyo, RT inatangaza hivyo, wanapata picha ya kwamba Tanzania si nchi njema kwa uwekezaji. Wanaamini kwamba kama mwekezaji mwenyeji tena kijana ana uwezo wa kutekwa, je, wageni inakuwaje? Ukisikia mwenyeji anatekwa. Kwa mfano, wakazi wa Dar es Salaam unaposikia kwamba Manzese hata mwenyeji ukipita vibaya maeneo ya Tandale unatekwa au unaibiwa, wanafikiria kabisa kwamba kama mwenyeji anaweza kupigwa roba, je, mgeni si mara kumi zaidi? Kwa hii inaenda kutishia usalama wa nchi katika hali ya kiuchumi na katika uwekezaji. Hii itasababisha thamani ya fedha kuyumba na kushuka, lakini pia itasababisha uchumi uyumbe. Jambo hili pia limewakuta nchi ya Saudi Arabia, ambapo mwandishi wa habari Khashoggi alipotea au kukutekwa siku 14 zilizopita, japo video zinaonyesha kwamba alikuwa akiingia katika ubalozi wa Saudi Arabia nchini Uturuki, na baada ya hapo hazijaonyesha kutoka kwa balozi kwa mwandishi wa habari huyo. Hii imesababisha wawekezaji kugoma kuendelea tena kuwekeza katika uchumi wa Saudi Arabia ambao ulikuwa unataka kujikomboa katika kutegemea mafuta, badala yake adiversify au aufanye uchumi uwe na vyanzo vingi vya mapato. Tukijua mchango wa Mo Dewji kwa taifa, basi nashauri yoyote mwenye taarifa zozote apeleke polisi ili mambo yawe safi. Afrika yetu, Tanzania yetu, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Mungu ibariki Afrika Mashariki, tuwe pamoja, tuwe na amani. Ni kukumbushe usisahau kusubscribe katika channel hii, kisha like na kisha comment chochote unachokijua, ili twende pamoja kuhusu habari hii uliyoisikia. Usicomment kitu kinginecho. Nashukuru.